Haleluya! Naitwa Mchungaji Sami Karanja na hudumu na kanisa la Kenya Assemblies of God Langas. Nataka nikuletee neno la Mungu na naamini ya kwamba utabarikiwa. Katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15, kuanzia mstari wa 15 neno linasema hivi: And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believe and is baptized shall be saved, but he that believes not shall be condemned. Mpenzi mtazamaji, nataka nikuletee ahadi tano ambazo Yesu Kristo aliweza kuzisema wakati alipokuwa anawachana na wanafunzi wake. Katika Marko 16 mahali ambapo tumeanzia mstari wa 15, neno linatuambia habari za Yesu akiambia wanafunzi wake ya kwamba anapowaacha kuna mambo ambayo aliwaahidi amewaachia. Na siku ya leo nataka nikuletee ahadi tano ambazo Yesu anaambia wanafunzi wake ili anapowaacha awaache wakiwa na nguvu na wakiwa na matumaini. Neno linasema moja ya ahadi ambazo Yesu aliwaachia, aliwaambia ya kwamba mtaweza, you will drive out demons. One of the promises ni ya kwamba wataweza kuwatoa pepo, wataweza kukemea pepo na wataweza kuwaondoa. Hii ni ahadi ambayo sisi kama Wakristo lazima tuishike, na tunapofikiria habari za ahadi hii ni ya kwamba hatuna haki ya kuogopa mapepo, kuogopa mambo ambayo yanaletwa na shetani, kwa sababu tumehakikishiwa ya kwamba tuna uwezo wa kukemea pepo na wakaweza kuondoka. Ahadi ya pili ni ya kwamba you will speak in new tongues. Ni ahadi ya Yesu ya kwamba anapowaacha wanafunzi wake anawaambia ya kwamba mtakuwa na uwezo wa kunena na hata kuweza kunena katika lugha. Hii ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Mpendwa wa mtazamaji, tuna uwezo wa kunena kwa lugha mpya, tuna uwezo wa kujazwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ni moja ya ahadi ambazo Yesu ananena katika mistari hii. Ahadi ya tatu ambayo nataka nikuambie mpenzi mtazamaji ni ya kwamba tuna uwezo na ya tatu nasema you will pick snakes with hands, ya kwamba waliambiwa wanaweza kuwashika nyoka na ngee na hawataweza kuwadhuru. Ni ahadi ambayo inatuonyesha ya kwamba Yesu aliacha nguvu, uwezo na mamlaka juu ya maisha yetu kama waumini ama kama Wakristo. Nataka nikuambie ya kwamba mtazamaji, ya kwamba umeokoka, umepeana maisha yako kwa Yesu, uko na nguvu, uko na uwezo, uko na mamlaka ambayo haitokani na wazee wa kwetu, haitokani na mababu wetu, haitokani na sheria za nchi. Ahadi hii inatokana na ahadi ambayo Yesu mwenyewe aliweza kutuachia. Mpenzi mtazamaji, wewe ambaye umempokea Yesu, kuna ahadi hii ambayo Yesu ameipeana katika maisha yako ya kwamba una uwezo wa kushika nyoka na ngee. Nisikilize vizuri nikuambie, katika dunia hii kuna mambo ambayo yanatuzunguka ambayo yanatufanya kuogopa na kuwa na wasiwasi tunapoishi. Kwa mfano, kuna watu wanaamini ya kwamba unapomsikiliza paka anatembea juu ya mabati, unaanza kukua na uoga na kuona kana kwamba kuna mapepo ambayo yanakuzunguka. Nimekuja nikupee neno la matumaini, nikwambie ya kwamba uko na nguvu, uwezo na mamlaka juu ya nyoka na ngee, juu ya viumbe vyote. Mungu aliumba viumbe aina nyingi, lakini alipokuumba wewe alikupa nguvu, uwezo na mamlaka juu ya viumbe vingine vyote. Sikia vile Biblia inasema ya kwamba namba 4, ati tunaweza ya kwamba kunywa sumu na isitudhuru. Nisikilize mpendo ambaye unasikia uko na uoga, uko na wasiwasi, unajiuliza itakuwaje. Ni kweli tuko kwenye kipindi ambacho ni kigumu, kipindi ambacho kina ugonjwa wa COVID-19, lakini wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, nataka nikuondolee uoga. Yaweze kuyatii masharti yote ambayo tumepewa na serikali, lakini katika mawazo yako ujue ya kwamba ulinzi wa kweli na uhai wako uko mikononi mwa Mungu wetu. Weka tumaini lako kwa Mungu, japokuwa utavaa barakoa, utaweza kunawa mikono, lakini katika neno linasema Yesu akawaambia wanafunzi, nimewapa nguvu, uwezo na mamlaka kukanyanga nyoka na ngee na hawatawadhuru. Japokuwa nchi imeharibika, nataka nikuambie ya kwamba usiyaondoe matumaini yako kwa Mungu mwenye kutulinda katika jangwa, mwenye kutulinda wakati tunapita katika uvuli wa mauti, tunapopitia kwenye maji mengi, bado ametupa matumaini ya kwamba tungali tuna uwezo wa kushinda vita vyote. Sikiliza nikuambia ya mwisho ya tano, ya kwamba Yesu aliambia wanafunzi wake, mtawaweka wagonjwa mikono na wataweza kupona. Mwanadamu anaweza kuwa muongo mpendwa, lakini Yesu Kristo hawezi akadanganya. Aliahidi ya kwamba wanafunzi, japokuwa mtawapata wagonjwa, mtakuwa na uwezo wa kuweka mikono yenu juu ya wagonjwa na wataweza kupona. Nataka nikupe neno la tumaini mchana wa leo. Nikwambie ya kwamba hata hayo magonjwa ambayo tunayaogopa kwa sasa, ahadi hii haijabadilika. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na wakaweza kupona, ahadi hii haijabadilika. Nataka mpendwa, kwa sababu ningetaka pia usiangalie neno lingine katika Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 20. Wakorintho wa kwanza, wa pili, Wakorintho wa pili, sorry, 1 mstari wa 20 inasema all his promises are yes and amen. Na katika neno katika Biblia nyingine inasema with a resounding yes, a resounding yes, kumaanisha ya kwamba wakati Yesu anasema yes kwa ahadi zake, anamaanisha ya kwamba sauti hiyo iko na backup ya sauti ya Mungu. Mimi ninaweza kukuambia yes, lakini yes yangu inaweza challengiwa na serikali, inaweza challengiwa na wanadamu, but a yes from God can never be challenged by a human being. Wakati mwanadamu amesema yes, yes yake inaweza kuwa na changamoto ama ikose kutimia, but a yes from our God, it's a resounding yes. That means inayomaanisha ya kwamba Yesu akisema yes, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza challenge that yes. Sikiliza mtazamaji, nikupe matumaini ya kwamba ahadi hizi ambazo tumezisoma katika Marko 16 kuanzia mstari wa 15 ni ya kwamba ni za ahadi ambazo ziko na yes kutoka kwa Mungu. Anaposema uta drive out demons, anaongeza na yes ambayo inatoka kwa mdomo wa Mungu. Anaposema ya kwamba kuna ahadi ya Roho Mtakatifu na ni ahadi ambayo inasema ya kwamba we shall speak in new tongues. Hiyo ni ahadi ambayo iko na a resounding yes kutoka kwa Mungu. Anaposema ya kwamba unaweza kanyanga nyoka na ngee na hazitakudhuru, inakuwa backed na a resounding yes kutoka kwa Mungu, kumaanisha Mungu anaweka muhuri na anaweka nguvu neno hilo. Anaposema ya kwamba you can drink poison na haitakudhuru, at the back of that promise kuna a resounding yes from our Father. Nataka nikupe matumaini kuambia kwamba ni Mungu anaposema ya kwamba utaweka wagonjwa mikono na wataweza kupona, there is a resounding yes ambayo inatoka kwa sauti ya Mungu. Hivyo Mungu anapokuambia ya kwamba weka mgonjwa mikono atapona, huo ni ukweli wa maandiko. Katika Wakorintho wa pili 1:20 inasema ahadi za Mungu ni ndio na amina, kumaanisha kile Mungu ameahidi hakuna mwanadamu anaweza kukibadilisha. Mpendwa mtazamaji, nataka uweke tumaini lako kwa Mungu, umwamini Mungu bila shaka ya kwamba anaweza kukupea tumaini, anaweza kukuponya. Kuna mtu ananisikiliza siku ya leo na napofikiria katika mawazo yangu, ninajua ya kwamba kuna mtu ananisikiliza akiwa hospitalini, kuna mtu ananisikiliza ambaye ananisikiliza akiwa katika hali ngumu ya maisha. Nataka nikupe matumaini ya kwamba there is a resounding yes. Yes ambayo inasema you can be healed. Unaweza pona, unaweza ondolewa hizo shida, unaweza maliziwa huo umaskini, maisha yako yanaweza badilika with a resounding yes kutoka kwa mdomo wa Mungu. Mungu anasema anaweza kukuponya. Mimi kama mwanadamu, mimi kama daktari naweza toa ripoti yangu, wanadamu wanaweza toa ripoti yao na wakaweka signature, wakaweka sahihi ya kwamba huo ndio mwisho wako.
Nimekuja nikupe neno la matumaini ya kwamba kuna ahadi ambazo Mungu ametuahidi na ziko na backup, ziko na echo ambayo inatoka kwa mkono wa Mungu. Jipe matumaini, kuwa na nguvu with a resounding yes from God ya kwamba you can make it in life, you can make it my friend, na unaweza kuendelea na utashinda katika jina la Yesu. Bwana kubariki. Naitwa Mchungaji Sami. Amen.